Mwanamke aliyemuua mtoto wake kwa sababu ya huyo mtoto kuwa mlemavu, ili yeye asiendelee kuteseka, ale raha ya dunia. Shalom aleke mwana wa Mungu, napenda kushare na wewe hii story. Kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na mpenzi wake, waliishi miaka 3 bila ndoa, lakini miaka 3 wakafanikiwa kupata mtoto mmoja. Lakini kwa bahati mbaya mtoto alikuwa mlemavu, viungo vyake vya mwili vilikuwa havifanyi kazi, lakini pia alikuwa na changamoto ya afya ya akili. Baada ya kujifungua huyo mtoto na yule mwanaume kuona zile dalili, mtoto mbona kama ana mapungufu fulani, basi waliendelea kumlea yule mtoto mpaka akafika mwaka mmoja. Alipofika mwaka mmoja yule bwana akaona bwana akaona mimi hii kazi siwezi, akamtoroka yule mwanamke, mwanamke akabaki na mtoto. Sasa ikafikia hatua yule mwanamke anamwacha mtoto ndani, anaenda zake kutafuta maisha ili mtoto aweze kula na aweze kula. Anamwacha mtoto ndani, anamfungia mtoto ndani, analia mtoto, anajinyia mtoto. Akirudi kama hivyo anamsafisha, maisha yanaendelea. Basi yule mama alivumilia, akaishi na yule mtoto wake hivyo, kwa kumficha ndani, kwa kumnyanyapaa, kwa kumwacha peke yake. Ilipotimia miaka 4, yule mama alichoka sana, akaona ampatie yule mtoto sumu, ampotezee kabisa maisha yake yule mtoto, na akafanya hivyo, mtoto akawa amefariki. Akakaa, akaja akapata tena mwanaume mwingine, akaolewa na yule mwanaume mwingine, akapata ujauzito, akazaa mtoto tena mlemavu zaidi hata ya yule ambaye alimpa sumu, zaidi mara mbili yake. Na yule mwanaume akafanya vivyo hivyo, akamkimbia tena. Sasa ndugu zangu, hii ni story tu ambayo nimejitungia, lakini najua kwamba kuna watu wanafanya kweli haya mambo. Sasa mimi nakusihi, mimi ni dokta wa upendo. Natibu wale wenye roho mbaya, wenye chuki, wasio wavumilivu. Kama umejifungua au kama unajua una mtoto ambaye huwezi kumhudumia, niite tu mimi. Niite tu mimi, sina uwezo huo, ila nitafanya vile ambavyo Mungu atanibariki. Usitupe mtoto, usimnyanyapae mtoto mlemavu au mwenye changamoto ya afya ya akili, usimnyanyapae hata kama sio wa kwako. Usitupe mtoto, usitese mtoto. Nitafute tu, niambie mimi nina mwanangu, kabla hujafika hayo mawazo yako mabaya. Nikabidhi mimi wa mtoto, nami nakuhakikishia atapata vile ambavyo anavihitaji. Shalom aleikum, Mungu awabariki sana.